Jambo la msingi ambalo tunataka tukumbushane ni namna ya utoaji wa taarifa hasa tunapopata changamoto za magonjwa ya mlipuko. Tunapopata shida zozote zinazohusisha magonjwa ya mlipuko, jambo la msingi kabisa ni kwanza kuwasiliana na watoa huduma wa afya waliopo karibu na watu. Na haya magonjwa, kwa mfano Mpox, inasababishwa na kugusana moja kwa moja kwa ngozi kupitia majimaji ya mwili wa mtu mwenye maambukizi au kugusa vitu vilivyochafuliwa na kwa mfano mashuka, nguo na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika, kwa mfano vifaa vya kujamiana. Lakini vile vile dalili kubwa ni kuwa na upele na kuanza kutoka madoa ambayo vimba baadaye inakuwa malengelenge, homa, kichwa kuuma. Kwa hizi dalili zote zinapoonekana, maana yake unaweza ukahisi kwamba huenda unaweza kuwa na magonjwa ya mlipuko, mojawapo ikiwa ni hii Mpox. Kwa nini ufanye sasa? Maana yake unapopata changamoto kama hizi, maana yake cha kwanza kabisa inatakiwa ujitenge, lakini main point ile ile tunasema kwamba uwasiliane na watu wa huduma wa afya waliopo kituo cha karibu yako ili hatua za haraka zaidi ziweze kuchukuliwa. Lakini vile vile hali kadhalika kwa ugonjwa wa Marburg ni the same condition, kwamba unapopata changamoto za kujihisi dalili kama hizi, kwa mfano homa kali, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya misuli, kuhara, kutapika na maumivu ya tumbo na kifua, kushindwa kupumua. Hizi zote ni dalili. Unajua magonjwa mengi dalili huwa zinafanana. Kwa unapopata changamoto sio rahisi wewe mwenyewe kujua. Sasa kwa mfano ulikuwa umejihusisha hapo, umesafiri sehemu mbalimbali, umekuja ukaanza kupata dalili kama hizi, ni vyema ukafanya mawasiliano na kituo cha afya cha jirani ili uweze taratibu zingine ziweze kufuata ili uweze kupata matibabu kwa haraka. Kwa hiyo mambo ya msingi kabisa mwisho ya kuzingatia. Tumeona hapa afisa afya ame present status yetu ya usafi wa mazingira kwenye taasisi, majumbani, hali kadhalika kwamba tulikotoka tulikuwa tuko vibaya, lakini sasa tunaenda vizuri. Kwa tunapoenda vizuri, maana yake tunajikinga na nini? Tunajikinga na haya ambayo tumeyasema hapa, haya magonjwa ya mlipuko. Na vitu muhimu vya kuzingatia ni tumesisitizwa kuosha mikono yetu kwa sabuni. Maana yake umeona hata kwenye vyoo pale tayari tunaambiwa kuna maji tiririka. Kuosha mikono huku kunaweza kukatuondosha na changamoto nyingi sana za mlipuko. Lakini tuepuke vile vile kuwasiliana na wanyama, kuingiza wanyama ndani, kwa mfano kama nyani, popo na wanyama wengine ambao na wenyewe ni contact ambao wanaweza kapelekea tukapata magonjwa ya mlipuko. Lakini mwisho kabisa ni kuzingatia usafi wa mazingira ndani na nje. Kwa hiyo hapa tumeeleza kwa ufupi, lakini sisi kwa kushirikiana na mkuu wetu wa idara tunaandaa programs ambazo tutakuwa tunafanya za kuwaelimisha wananchi kupitia forum mbalimbali ikiwemo redio, lakini vile vile kwa katika mikutano tuelimishe wananchi kuhusu magonjwa ya mlipuko. Kitu cha mwisho ambacho nasisitiza ni kwenye masuala ya namna gani tunatoa taarifa pale tunapohisi kuna ugonjwa wa mlipuko. Katika ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri, yeye ana system au ana chombo ambacho huwa kinaitwa Emergency Rapid Response Team, ambayo hii ndio huwa inamsaidia pale endapo kumetokea changamoto yoyote, taarifa yoyote ya mlipuko, basi ile timu huwa inatumwa kwenda kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Sasa sisi tunapokuwa kwenye maeneo yetu, ni kweli tunaweza tukapata ukajihisi kwamba una dalili mojawapo ambazo zinakupelekea ukasema kwamba huenda pengine mimi ninaweza nikawa nimepata Marburg au naweza nikawa nimepata Mpox. Sasa unapopata zile dalili, kama nilivyosema, hatua ya awali kabisa ya kwanza katika kudisseminate information ile, ni lazima kwanza uwasiliane na kituo husika cha pale kilichopo karibu yako, ili kile kituo kiweze kuleta taarifa kwa mganga mkuu wa halmashauri ambaye yeye sasa ata act kwa kuituma ile timu iende kufanya uchunguzi. Baadaye yeye ndo anayekuwa responsible kutoa taarifa kwenye higher authorities. Kwa nini inafanyika hivi? Ili kuepuka kuleta taharuki kwenye jamii. Manake ikitokea mtu sasa hivi akasema nina Mpox, tayari inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tufuate taratibu. Nilikuwa nakumbushia kwamba viongozi wenzetu wa tuliopo kwenye kata, kwenye vijiji, zinapotokea shida kama hizi, unakuta kwenye kijiji chako kuna watu 10 wanaharisha, basi ni vema uripoti taarifa kwa mfawidhi wa kituo chako.
Kabla ya kupeleka taarifa mbali zaidi. Ukisharipoti pale, flow itafuata na mtu mwenye majukumu au mwenye authority ya kuziwasilisha hizo taarifa kwenye higher authorities kuanzia kwenye local area mpaka nationalized, basi atafanya hivyo kwa kufuata utaratibu maalum. Lengo ili tuepushe taharuki, lakini cha msingi tujikinge, haya magonjwa yapo na wenzetu wanayapata. Kwa naamini sisi tukifuata tulioelekezwa hapa na afisa afya kwa kuzingatia usafi wa mazingira, kuosha mikono yetu vizuri, kuhakikisha kwenye taasisi zetu, kwenye majumba yetu kuna sehemu za kunawia mikono, tutaepukana na hizi changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Asanteni na shukrani sana.